Kabla ya kutumia Silver Oil, afya yangu ilikuwa ni mbovu mbovu sana, yani haitizamiki kabisa. Alikuja akaanguka mchawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa channel ya Islaah Islamic TV, mbele yako ni hosti Imam Sule. Leo hii niko jijini Arusha Ndururu kuja kumwona Bwana Said bin Saidi, shuhuda ambaye atakwenda kutuelezea matokeo aliyoyapata baada ya matumizi ya mafuta ya Silver Oil yanayotolewa na taasisi ya Islaah Islamic Foundation iliyo chini wa usimamizi wa Alhaji Dr. Sule. Bwana Said bin Saidi, habari za saizi?
Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe ni moja kati ya watu ambao wamepiga simu kwenye taasisi yetu wakitoa shuhuda ya yale walioyashuhudia baada ya matumizi ya Silver Oil, mafuta pekee yanayotolewa na taasisi pekee ya Islaah Islamic Foundation chini ya usimamizi wa Alhaji Dr. Sule. Labda wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ni nini ambacho ulikiona baada ya matumizi haya, ama ulipata athari gani ama faida gani baada ya matumizi haya ya mafuta.
Tuendelee. Kwa majina mimi naitwa Saidi bin Saidi, natokea Nduruma. Makazi yangu nafanyia Mbauda. Huwa natoka alfajiri naingia masokoni Mbauda huko. Nafanya kazi za udalali udalali kule. Naendelea kupambana na riziki zangu kule. Siku moja
Bwana Saidi, labda waelezee watazamaji wa Islaah Islamic TV wangependa kufahamu yale matokeo ambayo yalikuwa ama hali ilivyokuwa kabla ya matumizi ya mafuta ya Silver Oil ilikuwaje? Wape historia fupi ili waweze kufahamu kile ambacho tunakiendea katika mahojiano yetu ya leo.
sawa sawa, kabla ya kutumia silver, wakati nilipokuja kutumia Silver Oil kabla, kwa kweli mimi mambo yangu yalikuwa ni mabovu, biashara sio nzuri, afya sio nzuri, yani nilikuwa kwa ujumla ni mbovu moja kwa moja. Lakini baada ya kuja kukutana na Dr. Sule kwenye viwanja vya Kilombero, nilichukua mafuta ya Silver Oil nikatumia kama alivyonielekeza Dr. Sule, naona afya yangu ikageuka kuwa nzuri, nikawa nafanya ibada. Kabla ya kutumia mafuta ya Silver Oil, ya ibada ilikuwa siitaki wala sina mpango nao, na biashara zilikuwa ni mbovu mbovu mbovu. Lakini kuja kutumia mafuta ya Silver Oil, kwa kweli afya yangu imerudi kuwa nzuri, biashara ilikuwa ikawa kidogo kidogo napata riziki. Haya, na ibada pia ilikuwa naendelea kufanya, lakini huko nyuma ilikuwa ibada ilikuwa haipo. Nilikuwa nahisi sana kama kuna wabaya wangu, lakini baada ya kutumia Silver Oil niliona watu wote wako safi.
Kwa hiyo baada ya matumizi ya Silver Oil kila kitu kilienda vile ambavyo ulikuwa unatarajia kuwa.
Naam.
Moja kati ya stori ambazo umetupa, yapo maajabu ambayo umeyaona mara nyingi ambayo Alhaji Dr. Sule amekuwa akielezea kwa mtumiaji wa mafuta ya Silver Oil anaweza kukutana nayo. Wapenzi watazamaji, ungeweza kuelezea labda kile ambacho kilitokea nyumbani kwako?
Mimi baada ya kutumia Silver Oil niliondoka muda wa alfajiri saa 11:30. Kufika ofisini kwangu, jirani yangu akanipigia simu kwamba kuna mchawi kaanguka na ungo hapa nyumbani kwa mama yako hapa. Nikamwambia kaanguka muda saa ngapi? Akaniambia hapa nilipo ndo yupo kwenye kichaka hapa karibu na kwa mama yako hapa. Nikamwambia haya, tumwangalie kama atafanya nini hapa. Basi ule aliyenipigia simu akawa ameondoka zake baada ya kuona kwenye mazingira hamuoni. Siku ya pili yake akaja tena kupita pale alipopita alfajiri akamkuta tena kaangukia pale pale. Kanipigia simu hivyo hivyo. Nikamwambia haya hamna shida. Mimi nikajua tu ni mafuta Silver Oil ndio anafanya kazi, kwa sababu hiyo kitu ni kama historia, kwa sababu hatujawahi kuona, hatujawahi kusikia kitu kama hicho. Lakini baada ya kutumia Silver Oil huyo mchawi ndio akawa kama mara ya pili amekuja kuanguka pale nyumbani.
Labda niulize swali, mama yako yupo hai, uko naye ama hayupo hai?
Mama wangu ni marehemu, huu mwaka kama watatu toka mama wangu amefariki. Mwaka wa tatu. Kwa hiyo mchawi alipokuja kuanguka mama wangu ana miaka 3 toka amefariki.
Kuna connection gani kati ya kudondoka kwa mchawi kwenye boma la mama yako na matumizi ya Silver Oil? Labda unaweza kutuelezea.
Matumizi ya Silver Oil nimeyakubali kwa sababu pale kwa mamangu yuko mdogo wangu wa kike ndo naishi pale. Kwanza mimi ndo nimempambania mdogo wangu wa kike kukaa pale, wakubwa zangu hawataki.
Na hawataki, ni vurugu mechi tu, walikuwa wanahitaji kuuza hicho kiwanja. Sasa niliyepambana kwamba mpaka mdogo wangu akaa kwenye ile kiwanja ni mimi, na mpaka sasa hivi mdogo wangu anakaa pale, na mimi na mdogo wangu tuko kitu kimoja, tunawasiliana, tunanyang'anyana riziki yote kidogo ambayo inapatikana. Kwa hiyo mimi na mdogo wangu tuko Bennett. Kwa hiyo kile kilichotokea pale kwa mzazi wangu kuhusu mchawi kuanguka pale, naona kuna mashabiano ya kuna nguvu kubwa sana, sio ndogo.
Mmoja kati ya watumiaji wa mafuta ya Silver Oil katika familia yenu ukiacha wewe ni huyo mdogo wako ambaye unaaminiana naye.
Ni watoto wangu tu, lakini yule nakubaliana naye kwa vyote. Watoto wangu tu,
Kwa hiyo ndugu yako yeye sio mtumiaji, ila wale ambao wako nyumbani kwenu kwa maana ya watoto wako ndio ambao ni watumiaji, na wao ndio ambao walikuwa moja kati ya shuhuda ambao walipata kukupigia simu kukupa taarifa.
wale watu wanangu. Walionipa taarifa ni majirani ambao hawatumii silver oil. Wakanipigia simu kwamba kuna mchawi kaanguka hapa nyumbani kwa mama yako hapa. Nikamwambia hamna shida, lakini nikajua ni silver oil inafanya nini? Inafanya kazi. Mimi niliendelea kutumia silver oil. Niendelea kujipaka kama kawaida, kama maelekezo niliyopewa na Dr. Sule.
Una lolote labda la kuwaambia wapenzi watazamaji wa Islah Islamic TV juu ya matumizi ya Silver Oil ama taasisi nzima ya Islah Islamic Foundation?
Taasisi ya Islah Islamic Foundation kwa kweli wako vizuri, wako vizuri, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka, kuwapa afya nzuri, waendelee kufanya shughuli zao kwa uaminifu. Kwa yeyote mwenye matatizo madogo madogo, matatizo makubwa, asogee kwenye Islah Islamic Foundation, mambo yake yatakuwa mazuri, afya yake itakuwa nzuri. Kama alikuwa ni mvivu wa kufanya ibada, atafanya ibada vizuri. Kama ni mtu alikuwa na chuki na ndugu zake, chuki na majirani, atajikuta anapendana na majirani, atajikuta anapendana na ndugu zake. Lakini silver oil iko vizuri.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Islah Islamic TV, huu ni muendelezo tu wa maajabu ya mafuta ya Silver Oil, product pekee inayopatikana Islah Islamic Foundation, taasisi iliyo chini wa usimamizi wa Alhaji Dr. Sule. Kwa vipindi kama hivi na vinginevyo vingi vijavyo, usisahau kusubscribe katika channel yetu at Islah Islamic TV, to follow Instagram, Twitter na Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo at Islah Islamic TV. Mpaka wakati mwingine,